Anasema kwa nini kijana haswali angali anajua ameumbwa, kwenye roho yake kuna nini? Naitwa Bab Rujaina Likonde na Heli Nyama.
Kutoswali ni kiburi, sio kwamba si kijana tu, hata wazee wapo wasio swali. Kwa hiyo kutoswali ndio udhaifu ambao mwanadamu anao, na ndio maana tunahimizana, tunakumbushana kusali, na wala hatutakii kupatilizana kwamba mtu asiyesali mwambie basi wewe motoni tu wewe. Hapana, unatakiwa umpe faida ya kusali, faida ya kufanya swala sio tu itakuepusha na adhabu ya kaburi, itakuepusha na adhabu ya moto, itakupa neema ya akhira, lakini faida ya kuswali inakupa neema ya hapa hapa duniani.
No.
Wataalamu wa kiafya wanasema kwamba kuna tiba ya maji inaitwa water therapy.
No.
Na mtu anayesali anapata maji mara 5 kwa siku, si chini ya mara 5 kwa siku.
Ndio.
Hapo amefanya water therapy karibu mara 5.
Ndio.
Mtu anayesali anafanya pia mazoezi ya kimwili kwa sababu anainama, anasujudu, anainuka. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata wale wazee wanaosali mauguzi yao ya magonjwa ni tofauti na wale wazee wanaokaa kaa tu hawaswali. Tofauti sana. Hata ukukuta mzee mtaani, kuna babu mmoja hapo anaswali msikiti fulani hapa nyuma hapa. Anakaa, nadhani anakaa maeneo ya mbele mbele kule sokoni. Kila siku kukutana naye, asalamu alaykum warahmatullah. Babu amechangamka, lakini anaonekana ni mzee sana. Lakini ana mkongoja wake yule ameuweka begani, yani hatembei kwa mkongoja, lakini yule babu kama ana miaka 85 na au 90, ni mtu mzima sana, lakini ana bashasha saa zote, alafu mwili wake yani uko small kwa sababu kila wakati anajitia maji, kila wakati anafanya mazoezi, anasujudu. Kwa hiyo mwili unakuwa vizuri vile vile. Kwa hiyo sala haina faida moja tu, sala ina faida nyingi sana.
Na vijana wale wanaweza wakasema yupo ngangari.
Yupo ngangari sasa.
Haya bana.